Mapenzi ya Mungu. Mwanaume ndiye alipewa upendo. Wewe wataka mke akupende vipi? Mke ni kukutii. Kumwambia kaa hapa, anakaa. Umpende na madera, umpende na msongo. Nimekwambia kwa sababu ya sherehe moja anaweza akakuacha. Sio kununua. Si mlikuwa mwapiga makofi hapo? Hiyo shughuli ya kwa shangazi moja anaweza akakuacha, akatoa tumaini, akauza. Na ukawa uko pale mwanaume lakini dume. Yaani hakuna siku mwanamke atakwambia kitu cha maana. Ukifika kwanza atakuwa mgonjwa. Si huwa mnakuwa wagonjwa? Ni siri hiyo, nilipewa. Si umekatazwa dera? Si unakuwa mgonjwa masaa hayo? Na witness nzuri unatuma mtoto paracetamol. Maana haiui, si ndio? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mnakuwa wagonjwa. Mnasingizia kuchoka. Wewe ulikuwa hujui mwanamke ukimwambia bwana umechoka, ulikuwa hujui kwamba kuna kazi nyingine. Kwa hivyo hiyo si kisingizio. Ni wewe mwanaume ulifunga. Ulipokosa kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajua nitakuweka kwa list black, yani kitu kisichoonekana. Ukija pale hata ukigusa ni kama mtu alienda karibu kuita mchungaji aje aombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ana sensa. Siku hizi siku za sensa. Kioo kikubwa sensa unafanyaje? Unabadilisha. Ukicheza mpaka ubadilishe ndio upate hiyo. Maana yeye ashakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sensa. Haleluya. Kama umeamini pigia Yesu makofi sana. Nimesema chakula kimoja, shughuli moja, dera moja ya siku moja tu la harusi, ukaachana na Mungu. Narudi huko, msifurahie sana. Mungu ana ufalme wake. Sasa siku moja unaweza kumwacha. Usiseme siku mbili. Dhambi ya kuachana na Mungu ni ya siku Eh?
moja. Moja.
Sasa ukiachana utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ni wapi ulipoangukia ukatubu. Lakini tumeona hapa Waebrania, mwasherati ana muda wa kutubu. Mwizi anaweza kutubu maana amesikia mwingine amechoma, si ndio? Eh? Ndio basi.
Ama amekata.
Amewekwa mafungu na akawekelewa hizo nazi mbili. Si ni kweli? Mwizi ana muda. Hata wale waliokuwa kule walipata muda pale juu. Kuna yule alikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa mwizi kule. Kule pale walikuwa wamesulubishwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa ni wahalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwasherati ni ngumu kutubu. Na ndio iko kanisani dhambi, yani imekuwa yani ni kama unapenda chakula gani wewe? Si kila mtu anajua chakula chake. Lakini chips kinapendwa na watu wengi, si ndio? Eh? Chapati. Sasa imekuwa chakula kizuri ndani ya kanisa. Anasema hata kama unaombea mtu, hata kama mimi nahubiri hapa, si ndio? Nikikosa kutubu, hicho kinara kitaondolewa. Yesu makofi sana. Kuna tabia ulio nayo, lakini unaona ukiimba watu wanaitikia. Ako katabia kaache. Maana Mungu anasema naja upesi. Juu ya kutubu, utubu. Na ujue ni wapi niliangukia, mateso haya ninayo. Kuna mtu mahali aliangukia. Aachane na Mungu. Kwani Esau si alikuwa na Mungu akiwinda? Lakini alipokosa siku hiyo moja, akaachana na nani? Ndipo hata leo sisi tunaweza kukaa katika wokovu mzuri. Tukiombewa tunafanikiwa. Leo mchungaji amekuombea hujapona. Alafu unapitia jamaa hapa anakuambia kuna mganga pale anaomba, si ndio? Anaponya, si ndio? Unaenda siku hii. Na siku zote ulikuwa unaombewa. Lakini siku hiyo moja ya kukosa kupona ukaacha kumwabudu Mungu. Ukaanza kuabudu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nini? Kwani Esau alikosa vyakula vingi? Si ni siku cha Chakula cha kimo, naona kilikuwa cha mchana. Kimo. Najua nyinyi wa mama mna watoto, si ndio? Na naombea sana. Kwa watoto, mwanamke hawezi kulaza mtoto na njaa. Wakati nilikuwa napita pita nikiwa ufalme wa giza, si ndio? Mwanamke hataki na ameokoka. Sasa nasema njaa yui. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajua kwa nini umekosa na kwa nini sikukupa. Muombe Mungu tu. We kama kina Mesha walipoandaliwa tanuri, ile mtu anajua moto. Wewe unajua moto. Wewe unajua moto. Lakini wakasema sisi hatuna muda. Tutie tayari, tuko tayari. Lakini hatuwezi kuabudu hiyo sanamu. Kwa nini wewe unaabudu njaa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaabudu dera, unaacha Mungu. Unakubali mwanaume kwa sababu ya gauni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Gauni hivi. Hata kama analia mkeka, shukuru Mungu, maana kuna mwingine analia mattress na anaumwa. Wewe unalalia mkeka lakini unalala vizuri. Halafu hii mikono tulipewa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu 28 inasema kwa wanaosikiliza neno langu na kulishika maagizo yangu, hao watu wanaokaa mashambani nitawabariki, walio mijini nitafanya nini? Sasa mwanamke anaweza kubarikiwa, mwanaume anaweza kufanya nini? Walio mijini wanabarikiwa, walio mashambani wanafanya nini? Lakini kuna mahali sisi tunakosea walio mashambani. Yeah, nimeingia topic nyingi lakini wacha niwaachie hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shamba unatengeneza wakati wa kiangazi kama huo, ili mvua ikinyesha upande, ili Mungu akubariki. Lakini wakati wa mvua wewe unahama unaenda kwa shangazi, ukirudi mvua imeondoka. Ndivyo unaona watu wanakaa wanasema tunangoja Mungu, amngoja na njaa. Hiyo njaa ndio unatekwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya kazi ya mikono yako, Mungu akubariki. Usikae tu tehe. Fanya kazi, elewana na bwana yako. Hata kama wewe unaweza kuzungusha mandazi, zungusha na usiongeze mipango mingine. Uone vile mtainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa wanaume wanaogopa sana, wanawake wakianziwa biashara wanafunguliwa macho. Sema macho. Na wewe umeokoka, kwa nini unafunguliwa macho ya kipepo? Maana unaanza kuona mambo ya dunia. Hati huwezi kufurahia na mume kwa maana umepata pesa. Watafuta mwingine ufurahie na. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutubu, tuache mambo hayo ya kale. Ndio nikasema katika mwaka mpya nikiwa kule mabambarani, nikasema mfano huu ni kama vile tunasema tuangoja mwaka mpya wa 2026. Tunaingia mwaka mpya, lakini tunaona tunaingia na mambo ya mwaka mwingine. Tutakuwa tutapata yale mapya. Tutatatiza. Wewe umeingia na madeni ya miaka 3 kwa mwaka mmoja, mwezi wa kwanza unaingiza madeni ya miezi 5. Ile mwezi wa tano ulikuwa na mambo mapya, sasa umeingiza mambo ya kale, utafanikiwa? Hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wokovu tulipotolewa tukawa viumbe vipya, vya kale vimeisha, lakini unakuta tumeenda navyo. Uliokolewa sasa, uliniokoa nikiwa msherati, nikiwa nakula miraa, sigara ndio sikuvuta, lakini mnazi na bia ukiniletea nilikuwa nakunywa, lakini mwanamke nilikuwa najitafutia. Kwa waganga nilikuwa sipeleki, nilikuwa napeleka wale, na vyote nikavyoana nini? Niliposikia habari yako ya Yesu Kristo kupitia wewe, nikaokoka na nikamwamini. Ndio unaona niona hapa sasa nimekuja kukushukuru na nitatembea sana. Mimi si wa kanisa, ni wa Kristo. Hata mkiwa na crusade tu mwambie Samuel tafuta habari. Kipiga hata kanisa ikiongezeka, mimi sina ile, mimi si mchungaji, sina hati hao watu wote wataenda wakiokoka, nasikia sana mnaenda kwengine. Kwani hao watu ni kule unaenda nitawabeba? Lakini nataka waone ufalme wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani amebarikiwa? Ainua mikono.
Tutatubu. Lakini tumeona kuna roho ya uasherati hai ni ngumu. Si ndio? Tunaacha. Tunaacha. Ah, wacha niachilie. Yawekelewe juu ya meza. Unajua wakifumaniwa basi ndio utaomba toba nzuri. Mimi nataka mfumaniwe. Na naiongea nikiwa juu ya madhabahu. Anayefanya kinyume amjui mwili ni hekalu la Bwana, si ndio? Sasa kwa nini unaingiza hizo vitu? Na unataka kuacha lakini uache. Si niwache niachilie hii ya kufumaniwa. Niachilie kwa wanawake, kwa wanaume wafumaniwe wote. Fumaniwe kwa jina la Yesu. Ndio muokoke. Kile ambacho unafanya hata kama ni kuiba kuku wa jirani, fumaniwa. Lakini usiuliwe. Ili ukuu wa Mungu upatikane. Dhambi ambayo unaitenda chini ya meza ionekane, iwekwe juu. Ili tuweze kuona ufalme wa Mungu. Nikaambia watu, pastor, ambia nilikuwa sijui niko wapi. Natembea sana. Kwa naambia, nyinyi kama umeishiwa na nguo ya ndani ununue ndani. Simwambie pastor hiyo sadaka. Wewe ununue ili waone nini? Maana tuna wakati huo nilikuwa nanunua dasa. Huyo mtu anaweza kuniacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kile ambacho unatenda kinyume na umeokoka, tuliokolewa, ukawa mambo mapya, haya ya kale yafumaniwe. Yajulikane. Yajulikane. Hata kama uko mchawi upatikane. Wewe usiunaroga. Patikana kwa shamba la mtu. Hata kama hajaweka pingo, na achilia pingo la Yesu Kristo. Ili tuone nani? Peleka watu wote, hata ukifika kule uone kwako hakuna mtu.